Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amefunguka kuhusiana na issue nzima ya ndoa ya Paula. Nini ambacho kinaendelea kwenye hii ambayo ina trend kuhusiana na Paula kuolewa? Mange Kimambi alikuwa amelala, anasema alikuwa amesinzia, lakini sasa hivi ameamka tayari ameshalivalia njuga hicho kitu. Na by the way, Mange Kimambi amekataa, kama nilivyokwisha kuambia, amekataa kwamba bwana, hiyo sio ndoa, kwa sababu haiwezekani. Jumatano Paula pamoja na mama yake walikuwa kanisani, walikuwa wameenda kwenye Jumatano majivu, alafu leo siku mbili tu katikati tayari kashapata mchumba wa Kiislamu, tayari kashaolewa na ndoa ya Kiislamu. Hiyo kitu Mange Kimambi ameikataa na kusema kwamba hapa bwana ni michongo mingine tu, inawezekana kukawa ni tangazo linafanyika, kama sio tangazo basi inawezekana ni movie, kama sio movie basi ni video ya muziki wowote. Unaona bwana, kwa kuna chochote ambacho kinaendelea lakini si ndoa. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi yeye kutokana na kitu ambacho amekifikiria, fact yake ndo hiyo. Anasema haiwezekani Jumatano akawa ameenda kanisani alafu leo pap anarudi tu na kusema kwamba eti ameolewa. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema, dada, mbona leo umechelewa kuamka dada, ndoa ishapita, tumeshasahau kama tumekula ubwabwa. Huyu akaja akasema kwamba tulingoje uamke damkuu, kwa sababu kwamba leo umechelewa dada wa taifa. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe kutoka online tu kidogo kurudi nimekuta harusi ya Paula imeisha. Nyie sema Damange tunataka kumjua huyo mwanaume sasa. Yakaja akasema make hapo kwanza nicheke, kwa sababu kwamba sio ndoa hiyo. Yakaja akasema Mange Kimambi kiboko, ulikuwa umesinzia, ni tangazo au kweli? Yakaja akasema kwamba umeamka tu na mchapo unao tayari. Yakaja akasema ila Mange wewe ni hatari, kwa sababu kwamba Madam Mange unatutesa sana na hiyo app yako. Mwingine akaja akasema ni tangazo la Koberry. Mwingine akaja akasema kwamba umechelewa sana, taarifa zote tunazo tayari wa Mbeya. Mwingine akaja akasema dada, kwa hiyo msanii kaachwa matata, kaachwa kwenye mataa, okay? Mwingine akaja akasema dada Mange, sisi tunakupenda hapa Insta ndo tuna ndo ha, Asa kwamba dada Mange, sisi tunakupenda hapa Insta ndo tutapata uhondo kweli. Hata siku moja wa kufungia sijui maana gani. Kwa sababu kwamba jamani kwenye app kumenoga. Yeye akaja akasema hivi ni kweli kaolewa? Kwa sababu kwamba kuamka na kuamka umbea wote unao. Kwa sababu kwamba kama hujaiona connection ya fund do. Yeye akaja akasema hilo ni tangazo la asasi. Mwingine akaja akasema kwamba sisi tushapata habari kabla yako dada wa taifa. Kwa sababu kwamba na mimi atokee mwanaume anioe, kila kitu nitagharamia, napiga miguu yote nyuma na mbele. Kwamba napiga miguu yote nyuma na mbele, atanifaidi sana mai wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tangazo la maziwa hilo. Yeye akaja akasema yani unaamka tu na mchapo ushapata. We, aisee we Mange Kimambi ni hatari. Huyu akaja pia akasema kwamba nchi ina mambo mengi sana hii, mara fande hujakaa sawa, kuna fei, nimezima data nimerudi, Paula kaolewa. Do. Huyu akaja akasema kwamba nilisubiri tamko lako dada wa taifa. Nilisubiri sana tamko lako dada wa taifa. Lakini pia kuna wengine ambao wanamsifia na kumpongeza Paula, lakini pia kuna wengine ambao wanakataa Paula hajaolewa. Kama huyu hapa anasema, dada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama, kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mama yako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah, ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.